Kwa ajili ya upendo. Kwa hiyo upendo huo tutakwenda kujifunza kwamba ni jinsi gani Mungu aliweza kutupenda. Haleluya, haleluya, amen. Nitakuwa nikisoma hapa, utaangalia picha hapo kwamba ni jinsi gani Mungu alitupenda mpaka na sisi tuko hapa leo. Haleluya, amen. Tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kama mnavyoona picha hii, mnaona watu wazuri. Amen. Jamani, mkiona sasa mnipe support. Haleluya. Kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Unaona kwamba hii ni mbingu, hii ni nchi. Haleluya. Wote mnajua kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi? Wangapi ambao hawaja kusikia kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi? Kumbe mnajua. Amina, mbarikiwe. Kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Mungu aliumba nchi, bahari na wanyama wote. Kwamba alipoumba mbingu na nchi, akaja akaumba bahari na wanyama wote. Wote mnaona kwamba Mungu aliumba wanyama, unaona kuna ndege, unaona kuna samaki, kuna vitu vingine, kuna nini tena pale? Mungu vitu hivyo vyote Mungu aliviumba. Pia Mungu aliwaumba Adamu na Eva kama wewe na mimi ili kumjua yeye, kumpenda na kumtii. Aliumba na kufanya vitu vyote vikiwa vyema. Haleluya. Kwamba Mungu alipoumba vitu vyote akamuumba Adamu na Eva. Tunapoona kwenye picha huyu hapa na huyu hapa. Haleluya. Kama mimi na wewe Mungu alivyotuumba. Wanadamu walikuwa katika mahusiano makamilifu na Mungu. Kila kitu kilikuwa chema, lakini jambo fulani lilitokea. Kwamba Mungu alivyoviumba vitu vyote vilivyoviona, kwamba aliumba wanyama, aliumba bahari, akaumba vitu vyote na akamuumba Adamu na Eva kama mimi na wewe. Lakini kuna vitu vilitokea. Kitu gani ambacho mnajua kilitokea? Jamani, kuna vitu mnajua ambavyo kilitokea? Basi tuendelee. Watu wa kwanza waliumbwa na Mungu walikosa utii kwa Mungu. Kila mmoja wetu hukosa utii kwa Mungu. Unasikia kwamba Mungu alipoumba vitu vyote hivyo alimuumba Adamu, lakini kuna kitu kimoja kwa wanadamu walipungukiwa na utii. Sema utii. Walipungukiwa na nini? Walipungukiwa na utii. Kila mmoja wetu pia hukosa utii kwa Mungu. Anaitwa kutokutii kwetu ni dhambi. Kwamba unaposhindwa kumtii Mungu, unaposhindwa kumpenda Mungu, huko ni kutenda nini? Huko ni kufanyeje? Ni kutenda dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni jambo lolote tunalolifanya, kusema au kufikiri ambayo ni kinyume na Mungu. Nasikia? Hebu turudie maneno haya kwamba naposema na mimi mrudie, mnasikia? Kwamba dhambi ni jambo lolote tunalolifanya, kusema, kufikiri ambalo ni kinyume na Mungu. Kumbe tunapofikiri, mnasikia kwamba tunapofanya kinyume na Mungu, tunaposema au kufikiri kinyume na Mungu, hiyo ni dhambi. Hiyo ni nini? Hiyo ni dhambi. Matokeo ya dhambi zetu ni aibu na kutengwa na Mungu. Kwa hiyo unapotenda dhambi unatengwa na Mungu. Mnapoona kwenye picha hii hapa, mnaona kuna watoto hapa, kuna mwenzake amemnyang'anya mwenzake mdoli. Hiyo pia ametenda dhambi kwa sababu kamwibia mwenzake pale. Unamwona kuna mtoto huyu hapa. Huyu hapa kuna wazazi wake hapa. Mtoto mdogo anawatukana wazazi wake. Hiyo ni kutenda nini? Mtoto mdogo mama yako anakuita au baba yako, naona mjibu vibaya. Hiyo ni dhambi. Hiyo ni nini? Kwa hiyo kuwatukana wazazi ni nini? Kuwatukana watu wakubwa ni nini? Hata ukitumwa na mzazi wako ukikataa ni nini? Jamani, naomba mtoe sauti basi, watoto tuko wengi sana hapa. Nasikia kwamba unapomtukana mzazi wako ni nini? Ehe, unapotumwa na mzazi ukakataa ni dhambi. Sawa? Kwamba dhambi Kwamba nimesema dhambi ni nini? Wangapi wanakumbuka? Nimesema dhambi ni jambo lolote. Aturudie, dhambi ni jambo lolote tunalofanya, kusema au kufikiri kinyume na Mungu. Kwa hiyo tusitende au kufikiri kinyume na Mungu. Mnasikia? Watoto tunatakiwa tuwe watii, kwa sababu ukikosa utii unakuwa umetenda dhambi. Unakuwa umetenda nini? Wangapi wanapenda kutenda dhambi? Wote hampendi. Kwa hiyo natakiwa watoto wazuri tuwe watii. Mnasikia? Tuwe watii na tumpende Mungu. Tumpende nani? Matokeo ya dhambi zetu ni aibu na kutengwa na Mungu. Biblia inasema katika Warumi 3:23, kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Haleluya. Kwamba wote waliotengwa na Mungu wamepungukiwa na utukufu wa nani? Kwa hiyo tunamhitaji Mungu kutuokoa. Tunamhitaji Mungu kufanyaje? Sema tunamhitaji Mungu kutuokoa. Amen. Mungu anatupenda sisi, alimleta Yesu kutuokoa kutoka dhambi na aibu yetu. Mnaona kwamba Yesu alitupenda sisi. Yesu alitupenda. Unaona hapa kuna Yesu ameweza kushika mtoto, kuna watoto wengine hapa wanashangilia. Kwamba basi tulipotenda dhambi, Yesu akaja kwetu ili kutuokoa. Ili kufanyaje? Wangapi wanamjua Yesu? Yesu alikuja kufanyaje? Yesu alikuja kutuokoa na dhambi. Na sita. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Kwamba basi tulipokuwa tumetenda dhambi, Mungu alimtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo aje kwetu ili atuokoe. Haleluya. Tutakapo kwamba Yesu alituokoa, ama tumesema kwamba Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Aliupenda nini? Hata akamtoa mwanae Yesu Kristo ili aje kwetu kutuokoa. Ili aje kufanyeje? Kumbe Yesu Kristo anatupenda. Haleluya. Yesu Kristo anatufanyeje? Anatupenda. Hata watoto siku ya leo Yesu Kristo anatupenda, ndio maana tuko mahali hapa. Haleluya. Yesu hakutenda dhambi. Yesu hakufanya kusema au kuwaza lolote kinyume na Mungu. Yeye Yesu alikuwa sio mtenda dhambi. Hakufanya jambo lolote lile wala kufikiri lolote lile. Lakini alikuja kwetu ili kutuokoa. Mnaona nini? Picha hii ya mwanzo. Nataka na picha hii ya mwanzo. Watu wanafanyaje? Watu wanatukula mikate, samaki. Yesu alifanya mambo makubwa. Hapo ukisoma kwenye Biblia, Yesu aliweza kulisha maelfu ya watu kwa mikate pamoja na samaki. Haleluya. Kwamba Yesu alifanya mambo mengi ya ajabu. Na pia picha ya pili hapa mnaona nini? Mnaona nini hapa? Kusema kibia kwamba kuna Yesu, kuna huyu mtu alikuwa amekufa, lakini Yesu aliweza kumfufua. Kumbe tunaona kwamba Yesu huwa anafanya mambo makubwa ya ajabu. Aliweza kufufua hata watu ambao walikuwa wamekufa. Yesu anafufua. Haleluya. Kwa kweli Yesu ni mzuri sana. Yesu ni nani? Jamani, wangapi wanampenda Yesu kwa sababu Yesu ni mzuri? Amshangilie kwa makofi na vigelegele. Kwamba huyu Yesu ni mzuri, alikuja kutuokoa. Ndio maana aliweza kufanya mambo ya ajabu. Watu walikuwa hawana chakula, aliweza kuwapa chakula. Huyu hapa alikuwa amekufa, Yesu aliweza kumfufua. Haleluya. Ukiona kwenye picha hii hapa, Yesu aliweza kutuliza dhoruba. Haleluya. Upepo ulikuwa umevuma baharini, Yesu akaweza kuituliza dhoruba. Akamwambia kwamba upepo unyamaze, na ukanyamaza na ukamtii. Jamani, Yesu ni mzuri. Haleluya. Ndio maana Yesu alikuja kutuokoa kwa sababu yeye ni mkuu, anaweza kufanya mambo makubwa. Haleluya. Yesu alikuwa na nguvu za kutuliza dhoruba na kufufua mtu aliyekufa. Alifanya miujiza, aliponya wafu na kuwapatia mahitaji yao. Haleluya. Kumbe Yesu tukimpenda anaweza akatupatia mambo mengi tunayoyahitaji. Ili mradi tu tumpende Yesu na tumtii na tusitende nini? Na tusitende nini? Nimesema dhambi ni kufanyaje? Wangapi wanakumbuka mstari wa kukumbuka? Kwamba lazima huo mstari ukumbuke kwamba dhambi ni jambo lolote. Twende, dhambi ni jambo lolote tunalolifanya, kusema Kufikiri ambayo ni kinyume na Mungu, ambayo ni kinyume na nani? Na Mungu. Tunaona kwamba Yesu alikuwa na nguvu za kutuliza dhoruba na kufufua mtu aliyekufa. Alifanya miujiza, aliponya wafu na kuwapatia mahitaji yao. Kwa hiyo Yesu aliweza kufanya mambo makubwa, na wewe ukimpokea Yesu anakufanya kuwa mtu mkubwa. Haleluya! Hata kama bado unajiona ni mtoto mdogo, lakini ukimpokea Yesu unakuwa umepokea mtu mkubwa kwa maisha yako. Haleluya! Hata kama ulikuwa shuleni unafeli, ulikuwa shuleni labda unakuwa mtu wa mwisho, lakini ukimpokea Bwana Yesu, Mungu waga anawapa akili. Mnasikia? Mungu anawapa nini? Yesu anawapa nini? Kwa sababu Yesu anawapenda watoto. Yesu anapenda nani? Yesu anapenda watoto. Amekuja ili kutupa mahitaji yetu tunayoyahitaji. Haleluya. Ingawa alifanya mambo mengi mazuri, lakini kulikuwepo na watu waliomchukia. Haleluya. Yesu alifanya mambo mengi hayo, lakini kuna watu walimchukia. Yaani aliweza kufufua wafu, alifanya mambo mengi, lakini kuna watu waliweza kumchukia Yesu. Watu waliomchukia Yesu walimtuhumu kwa uongo, ingawa hakuwa amefanya jambo lolote ovu. Yaani Yesu alitenda mambo mengi. Tunaona hapa kuna nini? Tunamwona Bwana Yesu msalabani. Haleluya. Kwamba watu walimchukia Yesu, walimtuhumu kwa uongo, ingawa hakuwa amefanya jambo lolote. Watu hao walimsulubisha msalabani. Yesu kwa hiari akafa msalabani ili kuchukua aibu na adhabu yetu. Baada ya Yesu kufa, walimweka Yesu kaburini na kufunikwa na jiwe kubwa. Haleluya. Kwamba Yesu walimtuhumu kwa mambo mengi, walimpiga, walimsulubisha na kwa maneno ya uongo, wakamweka kaburini. Tena wakamwekea jiwe. Tumesema jiwe nini? Jiwe nini? Waliweka jiwe kubwa kwa ajili ya wote wale, kwa sababu ya kumsulubisha Yesu ambaye hakuwa na hatia yoyote ile. Siku ya tatu baada ya kufa uhai ulimrudia. Yesu alifufuka toka kaburini. Mnaona picha hizi hapa? Unaona watu wale wanaong'ang'aa hawa? Hawa ni malaika. Unaona kuna mwingine yuko hapa anachungulia. Hao ni wanawake wamekwenda kwenye kaburi la Yesu kuliangalia. Maana tumesema kwamba siku ya tatu baada ya kufa uhai ulimrudia. Yesu alifufuka toka kaburini. Ndio maana tunaona hapo wanawake walienda kumwangalia Yesu kaburini, wakakuta hayupo, ameshafufuka. Malaika hapa tunaona wakawatokea. Wakamwambia mnamtafuta nani? Yesu ameshafufuka. Haleluya. Kumbe Yesu anaweza kufanya mambo makubwa mpaka aliweza kufufuka. Mtu aliyekufa lakini akafufuka ni kwa ajili ya kutuokoa dhambi zetu. Haleluya. Yesu alishinda mauti ili sisi tuweze kuwa na maisha mapya. Yesu alishinda kifo na mauti ili tuweze kuwa na maisha ya nini? Ili tuweze kuwa na maisha ya nini? Maisha mapya ni maisha kufa kutenda dhambi, ndio maisha mapya ambayo ni matakatifu kwa Mungu. Yesu aliwatokea wanafunzi wake na kuamuru kwenda kumwambia kila mtu ya kuwa Yesu yu hai. Unaona hizi picha kwamba ni Yesu huyu hapa amefufuka. Hapa tunaona kaburi li wazi. Yesu ameshafufuka. Yesu ni huyu hapa. Aliweza kwenda kuambia wanafunzi wake kwamba yeye yupo hai. Haleluya. Yesu aliwatokea wanafunzi wake na kuamuru kwenda kuambia kila mtu ya kuwa yeye yu hai. Kwamba alipokufa alienda kuambia wanafunzi wake kwamba wakawatangazie watu kule kwamba yeye yupo hai, amefufuka. Haleluya. Tumshangilie Bwana Yesu kwa sababu yeye ameshinda kifo na mauti. Haleluya. Ndio maana tuko hapa mahali hapa ni kwa ajili ya kumtukuza yeye na kumshangilia yeye. Yesu anakukaribisha wewe kuwa rafiki na mfuasi wake. Anaweza kukuokoa kutoka mambo mabaya unayoyafanya. Unaweza kuwa na uhusiano na Mungu kila siku moja kwenda mbinguni na kukaa pamoja na yeye. Haleluya. Yesu anatukaribisha kwake. Unaona? Yesu anatualika tuje kwake ili kwamba siku moja tuweze tukakaa na yeye mbinguni.
Masikia kwamba Yesu anatupenda mpaka alikufa kwa ajili yetu msalabani, na sasa anatuita tuje kwake ili siku moja tuweze tukamuone mbinguni. Tukisoma Warumi 10 mstari wa 9 inasema, kwa sababu kama ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Utafanyaje? Kwamba ukikiri kwa kinywa chako, ukiamini, ukikiri kwamba Yesu nipo hapa nimekuja kuokoka, tayari kabisa unakuwa umeshahesabiwa haki. Haleluya. Kwamba kwa sababu kama ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utakuwa umeokoka. Haleluya. Ndio maana tuko mahali hapa. Wangapi wanampenda Yesu? Wangapi ambao wanatamani kuokoka siku ya leo? Kwamba wakiri kwa vinywa vyao kwamba tukiokoka na kuamini Yesu anatusamehe dhambi zetu. Haleluya. Amen. Kama unataka kuwa na imani, kama unataka kuweka imani yako kwa Yesu, basi omba sala hii pamoja na mimi. Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Basi funika macho yako tuweze, nikisoma sala hii na utakuwa narudia maneno haya kwa nyuma yangu. Unasikia? Haya, mbarikiwe. Sema, mpendwa Mungu, ninataka kuwa rafiki na mfuasi wako. Ninajua kwamba nimekosa utii kwako. Ninajuta. Tafadhali unisamehe. Ninaamini kwamba Yesu alikufa ili kuchukua adhabu ya dhambi zangu. Ninaamini kwamba Yesu yu hai leo. Nijalie imani ya kukutumaini na kukufuata wewe peke yako. Mimi ni wako. Katika jina la Yesu. Amen. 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 Tumeambiwa kwamba ukikiri kwa kinywa chako, ukisema Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako, unakuwa umeokoka. Unakuwa umefanyeje? Kwa hiyo tumesali sala hii kwa pamoja. Najua wote mmeokoka. Haleluya. Unapomfuata Yesu utazungumza naye. Kwamba unapokuwa mfuasi wa Yesu, unapomfuata Bwana Yesu utazungumza naye. Utazungumza na Mungu na kusoma Biblia na kumfuata Yesu. Na kumfuata Yesu hubadili Yesu hubadili unaosema na unaoyawaza. Yaani unaoyasema kwenye moyo wako, unawaza vibaya, unawaza kutukana mwenzako, unawaza kusema mwenzako vibaya. Yesu waga anabadilisha, unakuwa unamwazia mwenzako mema. Haleluya. Unapookoka mawazo yote yanakuwa ni mabaya, unakuwa Mungu anakuwekea mawazo mema ambayo unakuwa unawaza mazuri. Badala ya kumwazia mwenzako vibaya, unakuwa unamwazia mema, kwa sababu Yesu anatupenda. Yesu anafanyaje? Unaweza sasa kuambia marafiki zako jinsi wanavyoweza kuweza tumaini lako kwa Yesu. Haleluya. Kwamba waliposikia hivi unaweza ukaenda huko kwa wenzako, kwa marafiki zako huko nje, ukiwa na box lako la zawadi, utawaambia kwamba sisi kanisani tumwambia Yesu anatupenda. Haleluya. Wangapi watafanya hivyo kwamba unapotoka hivi utaenda kumwambia jirani kwamba Yesu anakupenda? Wangapi? Na mfanye hivyo kweli. Haleluya. Maana ukifanya hivyo utakuwa Mungu atakupenda zaidi na zaidi. Haleluya. Utaambia kwamba Yesu anatufanyeje? Yesu anafanyeje? Yesu anakupenda. Yesu habagui mtu yoyote, habagui dini yoyote, habagui rangi ya mtu. Yesu anapenda kila mmoja. Haleluya. Amen. Mungu awabariki.
Basi tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Baba umelituma kwetu tena jioni hii. Tazama Baba, tumekiri kwa kinywa ya kuwa wewe ni mfalme tena ni mwokozi wetu. Neno hilo Baba likafanyike mbegu kwenye maisha ya watoto wako Baba, likafanyike baraka, Likainue maisha yao, likawajenge, likawasaidie siku zote katikati ya vizazi vyao, likawaepushe na mabalaa na magonjwa. Wewe halo, naomba mfungue boksi mwalinde watoto. Wewe hata nyumbani boksi yako iko wapi?
Junior yuko wapi?
Hata nyumbani boksi yako iko wapi?
Wewe Junior yuko wapi?
Haya, funikeni, simeshaangalia. Funikeni, funikeni, panga vitu vyenu vizuri. Panga vitu vizuri.
Yako mtoto. Na nini mtoto?
Dada, naomba mfunike boksi sasa, mlinde watoto vitu vyao, wapeleke nyumba la Yesu Kristo. Baba, walinde watoto wako wanapotoka hapa Bwana, hata wakawe na nuru njema na ulinzi katika jina la Yesu. Nasimama kinyume na roho za uharibifu, ninaziseta kwa jina la Yesu. Baba, waonekanie, Baba, wapiganie na watetee katika jina la Yesu. Amen.